Pia kumjua Mwenyezi Mungu kama alivyoongea mratibu hapa, maanake mtoto akiwa bado mdogo lazima awe imparted, yani lazima umuelekeze ajue kiundani kwamba Mwenyezi Mungu yupo, sawa eh?
Mm.
Lakini pia vitu vilivyoumbwa na Allah ni vitu gani? Kwa hiyo atakiwa ajue kama ni milima, kama ni maji, kama ni wanadamu.
Ndio.
Naam, kwa hiyo mtoto anakuwa anajua bado mdogo. Kwa hata kama akija kuwa mkubwa, maanake fikra zake zinakuwa ni kubwa zaidi. Pia katika hivyo hivyo kumjua Mwenyezi Mungu, kwa anakuwa anajua kumshukuru Allah. Sawa, maanake mtoto anavyojua kumshukuru Mwenyezi Mungu, maanake unamjengea mazingira ya kuwa na kuwa na kawaida ya kuwa na kushukuru. Unajua kama alivyosema mwanzo mratibu, unavyomlea mtoto na ndivyo anavyokuwa.
Mm. Mm. Mm.
Ukimlea kwa maadili mazuri, maanake atakuwa vile vile. Tunatarajia ukimlea kwa maadili mazuri, maana yake atakuwa na maadili
Mm.
Ndio.
mazuri.
Naam.
Lakini pia atajifunza nguzo za Uislamu, nguzo za Uislamu kwa undani.
Mm. Za Uislamu. Mm.
Atajua pia atajua hadithi na nguzo tano za Uislamu.
Mm.
Lakini pia atafahamu shahada. Kwa hiyo kutakuwa na ufafanuzi mzuri zaidi wa shahada zile mbili.
Sawa sawa.
Pia atafahamu kujitoharisha kutokana na najisi. Maana ataelewa pale sifa za maji na vitu vingine, maji yaweje ya kujitoharisha, awe katika hali gani.
Mm.
Lakini pia afahamu kusimamisha swala. Mtoto akiwa bado mdogo awe na hiyo kwamba afahamishwe na ajue, afundishwe namna ya kusimamisha swala akiwa bado mdogo. Katika hiyo hiyo mada pia ajue nini maana ya adhana, ajue iqama, sawa. Lakini pia ajue nguzo za suna na nguzo za swala bado akiwa katika umri huo mdogo. Lakini pia kama nilivyosema mwanzo kule, mambo ya akhlaki anayafahamu, lakini kwa akhlaki hapa kidogo imeongezeka, awe anafahamu usafi wa mwili na tabia njema. Kwa hiyo unaweza kumjenga kimaadili, tabia iliyokuwa bora akiwa bado ni kijana. Lakini pia ajue historia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya kupewa utume.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mtume alikuwa katika hali gani? Kwa hiyo mtoto lazima ajue katika ubongo wake ule ule wa umri wake ule ule, afahamu kwamba kabla ya kupewa utume mtume alikuwa anaishi maisha gani, historia ilikuwaje.
Ndio.
Lakini pia kufahamu nguzo za imani na nguzo za ihsani. Mtoto afahamu akiwa bado mdogo. Sasa tukiangalia hapo umri wake kwa darasa la pili, maana yake tunatarajia miaka mingapi?
7, 8 hapo
Miaka 8 hapo.
Miaka 7-8 hivi.
hivyo.
Maana umri ule sasa anafahamu nguzo za imani, anafahamu nguzo za swala.
Mm. Mm. Mm.
Sasa tunatarajia sasa kwamba namna anavyozidi kukua anakuwa anapata vitu vikubwa zaidi.
Mm.
Kwa mfano hapo ukisema kwamba kujua nguzo za imani kwa umri ule, maanake anafahamu tu nguzo za imani ni nini, lakini na nguzo chache kidogo anaanza kuzifahamu.
Mm.
Kwa kadri anavyozidi anakuwa anapata na kuelewa vizuri nguzo za imani kwa kiundani zaidi.
Haya, kabla tujaendelea darasa lingine, rudi kwa mratibu hapa wa Dodoma.
Mm. Ndio.
Tumeona mada ni nzuri alhamdulillah.
Mm.
Sasa kiuhalisia mambo yakoje?
Mm. Mm.
Yaani ni mada tu ambazo zipo katika vitabu namna hiyo mnatueleza, au kiuhalisia hata darasani mambo yanakuwa ndio hivyo?
Mm. Sasa ndio maana tuko hapa. Kwanza ni kueleza kwamba hichi ambacho tunakizungumza hapa hakiishii hapa, ndicho ambacho kinafundishwa na kinatakiwa kufundishwa mashuleni. Kwa maana zile mada ambazo tunazitaja, kuna watu ambao walikuwa wanaona kwamba hili somo sio muhimu sana kwa sababu hawajui nini kilichomo humo ndani.
Kilichopo sasa,
Kwa hiyo tunapoeleza hivi na tunaposema, kwa maana mtu ataamka ataona, okay, kumbe hadi kitu fulani wanafundisha mashuleni.
Ndio.
Kwa hiyo okay, kumbe hadi kuwepo kumpenda Allah wanafundishwa wakiwa darasa la pili. Kwa hiyo kumbe hadi kutamka shahada mbili anafundishwa akiwa darasa la pili shuleni hiyo.
Sasa hiyo ni shuleni hiyo.
Sasa umeona mtu sasa ataamka, kwa sababu sisi lengo letu ni kuamsha jamii na kuamsha Waislamu waone umuhimu wa hili somo, kwa sababu ni miongoni, tafiti zinaonyesha ni miongoni mwa somo ambalo halitiliwi maanani kwa kuona kwamba ni somo ambalo halina maadili, namaanisha ni somo ambalo halina fursa, yaani watu wamelibezi kwenye fursa tu.
Sasa. Au kila mwalimu akiingia anafundisha anavyotaka yeye labda.
Namna anataka yeye.
Unaona. Lakini sasa tuna format nzuri ambayo hii tukienda nayo Inaweza ikaleta matunda kwa vijana wetu.
Asante. Tumeona darasa la kwanza, la pili, alhamdulillah, mada kweli zimepakika vizuri, na mtoto akiendelea hivyo baadaye tunaweza kupata jamii nzuri sana, lakini baadaye tutakuja kuangalia huko.
Sana. Ndio.
Atuje darasa la tatu, si ndio hivyo?
Naam, darasa la tatu. Nadhani kama nilivyosema mwanzo kwamba hizi mada mara nyingi zinajirudia, lakini zinavyojirudia kuna vitu vinaongezeka kadri ya umri unavyozidi kwenda, maanake na vitu vinakuwa
Kuna vitu vinaongezeka. Sasa.
Inaongezeka.
vinaongezeka kama unavyosoma masomo mengine, kwamba unasoma form 1 unasoma kwamba unasoma mada ambazo ni nyepesi kidogo, form 2 huenda mada zile zile, lakini zikawa zimejaa kidogo. Kwa hiyo kwa darasa
Na raha dini bwana, hakuna jambo ambalo limepitwa na wakati.
Hapana.
Kwamba nikutaka bana chasoma kwa niacha hii sio semester.
Hapana. Hapana. Na ndio maana unachokizungumza ni kwamba hata huku shule ya msingi hatuna mabadiliko. Mada ni zile zile, kwa sababu sisi elimu yetu haihitaji sijui mabadiliko ya wakati.
Ndio.
Inavyofundishwa itaendana na muda wote. Iko hivyo.
So semester ya kwanza imeisha, basi ya pili yale ambayo umesoma unachana nayo.
Hapana.
Hayo sisi tunasafiri nayo. Tuendelee bana.
Hapa sasa kwa darasa la tatu namaanisha, maanake mtoto atajua kusoma, ataanza kusoma na kuhifadhi Surat al-Inshiqaq, lakini pia mpaka Nabai. Lakini katika hapa hapa atajua kusoma hukumu za Qur'an.
Ndio sasa.
Lakini pia atafahamu, atajua kuhifadhi baadhi ya sura mbalimbali, lakini pia kutoa tafsiri ka Suratul Fatiha mpaka Al-A'la, zote zile atakuwa anafanya nini? Atakuwa sasa kwa ule umri, maanake atajua vile vitu vile.
Sasa.
Lakini pia katika mada nyingine nguzo za imani na kama nilivyosema mwanzo na nguzo za hisani, kwa hiyo zitajadiliwa na atafundishwa kiundani zaidi.
Sasa.
Hiyo ni mada ya ngapi? Mada ya pili. Lakini pia atafundishwa dalili za kuwepo kwa Allah kiundani. Sasa vitaanza kuangaliwa vitu ambavyo vinaonyesha kwamba kama nilivyosema awali kwamba mtoto ataoneshwa kwamba dalili za kuwepo kwa Allah kuna milima
Ndio. Kwa kule mwanzo aliambia bwana Allah yupo.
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 Lakini sasa hapa ndo zile ishara sasa.
Sasa
Uwepo wake bwana ni 1 2 3.
ndio kwamba mtoto ana uwezo wa kuthibitisha yeye mwenyewe sasa kwamba hiki kitu kweli mtu anaweza kafanya mtu kama mtu?
Safi.
Hapana, lazima kuna Mwenyezi Mungu yupo. Kwa hiyo atajifunza, atajua akhlaq. Kwa pale itakuwa ni atajifunza dhikri za kila siku.
Ndio.
Lakini pia atajua historia ya Uislamu kwa kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa Maka. Naam, kwa mwanzo tuliona kwamba historia ya mtume kabla ya kupewa utume. Sasa hapa darasa la tatu mtoto atajifunza historia ya Uislamu kipindi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa Maka.
Ndio.
Kwa hizo ndo mada za darasa la tatu. Naam.
Twende mbele.
Sasa tukiingia katika hizi mada katika darasa la nne, kwanza.
Ambapo hapo darasa nne pia ndo kuna mtihani, si ndio?